Kuanzia kesho ama kuanzia leo shule zifungwe, ni holiday. Tunaomboleza, tumeumia sana na imetuumiza. Tunataka serikali ifanye hivyo. Kama vijana wa Gen Z tumeumia sana, tunaumia na hichi wamama wanalia.
Pengine kifo chake Raila Odinga imewacha pengo gani katika ulingo wa siasa?
Raila kukatwa mguu leo, Raila amekufa. Kwani walikuwa wanaficha nini? Kifo ya mtu inafichwa, ugonjwa inafichwa. Madam Ida, nakuuliza, utuambie kifo ya baba. Ida, utuambie kifo ya baba. Hatutakubaliana na we mama yetu. Ulituambia baba ameenda India kuogelea, baba ameenda kupumzisha akili. Kenya ilikuwa imejaa na maneno mengi. Inafuata aje leo baba amelala? Ida, inafuata aje leo Raila hayuko? Baba leo hayuko aje? Hapa tutaelewana na wewe. Jana juzi Oburu aliongea ati baba anaingia leo, baba anaingia leo Siaya, mkutano iko Siaya, jana iko Siaya, inaongoja baba. Leo inafuata aje ati baba amekufa? Raila amekufia nani? Raila ameua nani? Mnamaliza baba amefanya nini? Mtetezi ya wanyonge huyu amekosa nini? Baba amekosa nini ambayo sasa wanamfanya hivi? Kwa nini mnamaliza baba? Kwa nini hamkutuonyesha hata siku moja? Tuone baba ndio huyu amelazwa. Bibi yake alisema vizuri, baba ni mzima. Baba ameenda India. Baba ameenda India. Ameenda kupumzisha akili. Inafuata aje leo baba amekufa? Jana kwa gazeti ati baba anaenda kukatwa mguu. Nini walikata mguu aje ndio baba akufe? Na tunajua Raila ako na mguu zake mbili. Kwani mguu ilianza lini? Ilikuwa ugonjwa gani ilishika baba ndiye akatwe mguu? Ilikuwa ugonjwa gani ilishika baba ndiye akatwe?
Na nataka niambie hii serikali ya Ruto, na ni juzi niliwaambia, my friend Ruto, let me tell you something. Unajua hii kitu naongea kama jokes saa hii. Hiyo inasema ati sijui baba ni mgonjwa, sijui nini, sijui nini. Hivi hivi ndio Magufuli ilianza. Tukasikia breaking news, Magufuli ameenda. Baba hajai gonjeka, amekuwa aking'ang'ani nje ya serikali bila ugonjwa. Bila ugonjwa, hata bila malaria. Tukisikia breaking news yoyote Ruto, Ruto mimi nakwambia, kwanza tukisikia breaking mbaya kama ile ya Magufuli ya Tanzania, utatuambia baba ameenda wapi na ni kwa nini amekujoin tu hata mwaka ijaisha na ameenda. Hakikisha kama baba ni mgonjwa amepona. Fanya juhudi, wewe ni daktari, unajiitanga Dr. William Samoei Ruto. Hakikisha toa mashini yako yote, toa pesa yako yote, baki maskini, Raila Odinga apone. Kweli kama ni mgonjwa, toa energy yako yote. Hata wewe mwenyewe afadhali ulale kwa niaba ya Raila Odinga. Vaa hiyo kiatu. Hii mchezo mnacheza, mwachane nayo. Na baba akirudi hapa Kenya, baba akae kwake polepole. Vijana wadogo, wezi wengine waliandamao kina Gaucho. Kila wakati baba, kila wakati ati mimi ndio die hard wa baba. Ati kila wakati mimi ndio supporter baba mkubwa. Kila wakati mimi ndio supporter. Kwani nani sio supporter baba? Ni nani ameplay role kubwa kwa Azimio last election ya 2022? Play kubwa, nilicheza role kubwa mimi Nuru Okanga. Na mimi sifuati Raila kwa sababu ya pesa. Yule mwizi aliandamana anafuata Raila juu ya Winnie Odinga anamsaidia, Ida Odinga pia anamsaidia. Mimi hakuna familia Raila Odinga inanisaidia, lakini napenda baba for free. Na ukweli, Biblia inasema ukiongea ukweli itakuweka uhuru kweli kweli. Ati mimi juzi nimemwona wakimmoja akisema ati kama hujasikia kutoka kwa Die Hard ya Raila Odinga kama mimi Gaucho, unasikia kwa nani? Kwani wewe Gaucho wewe ni special sana. Hata kwa masupport wa Raila wewe hauko. Wewe ni kateli na wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi mkubwa, unaibia hiyo familia ya Raila Odinga. Ile siku atagundua wewe ni mwizi, hautakanyaga huko kwao. Tuache kuweka jokes kwa mzee. Tuache kuweka mzaa, tujisimamie sisi wenyewe. Mimi nimeng'ang'ana na bado naendelea kung'ang'ana peke yangu. Naenda nyumbani nafanya shughuli zangu. Naenda wapi nafanya peke yangu. Mimi najua baba yako. Na sijawahi husika, saa hii ni mwaka mmoja sijawahi kutana na baba. Na bado mimi ni mwana ODM na support Raila.
Na imaanisha tukukua na baba ndio uonekane wewe ni supporter wake. Unaweza kutana na baba na kumbe unataka pesa kwake. So mimi nafanya lezi nikisema, tafadhali muache Raila Odinga apumue. Ile miaka baba ako nayo sio miaka ya kwenda kwa ndege. Ile miaka baba ako nayo sio miaka ya kusukumana kwa mkutano. Hiyo miaka ni miaka ya kukaa kwa boma yake. Kama ndugu yetu kule Busia amekaa kwa boma, ametulia. Ametulia. So mimi naomba viongozi wa ODM mheshimu baba, asa youth, wale vijana ambao wako kwa ODM, mjisimamie, igeni mfano ya Babu Owino, kijana mdogo na ako na akili kuwashinda. Mwingine ako pale Homa Bay, Gladys Katel, mkora number 1. Mkora hawezi jisimamia. Nataka niwaambie, mupee baba nafasi ya kupumua. Baba ile miaka amefanya hii inji, nyinyi hata hamwezi kaa hiyo miaka. Na hiyo ukora mko nayo. Inji na saa hii inji iko kwa crisis. Hamuongei. Mumekusanya nyinyi kaunti zote, mumeangalia Kasipul kukambenia mtu mmoja. Kwani hii kiti ya Kasipul ni ya familia moja? I'm asking. Simwache huyo kijana ajiongelelee mwenyewe. Mnaforce na Kasipul. Wacheni huyo kijana ajiongelelee mwenyewe. Aongee mpaka mnamfundisha.
Nimesikia ati Raila Amolo Odinga amekufa. Mungu Baba, hakuwa tunataka uchukue huyu, tulikuwa tunataka uchukue yule mwingine. Mungu Baba, mbona una confuse? Huh? Basi si uchukue yule mwingine kama bonus. Lakini Wakenya comment section, hey, hamna huruma. Kuna mwenye amesema hapo ati wa kudumu atadumu. Kuna mwingine anasema hapo ati sasa ameenda kufanya handshake na Mungu. Sasa swali ni Wajaluo tutaringa na nini? Wajaluo tutaringa na nini jameni? Anyway, rest in peace baba. Hata I'm so emotional guys.